Misanya wakati anakuja ITV na Radio 1, mimi nilikuwa ndio channel director pale, mkurugenzi wa Radio 1. Nilimpokea ABC za broadcasting tukamwelekeza, lakini ni mtu ambaye alikuwa creative. Wakati ule tulikuwa na vipindi almost 100% ya vipindi tulivyokuwa navyo ni vya muziki tu, na tulikuwa tunahitaji talk show ambayo itakuwa pia ya kusisimua ikiendana na muziki hiyo. Basi Misanya alipoanza akaja na program moja ambayo tulikubali na ikawa maarufu sana, kipindi ambacho alikuwa watu wanapiga simu na kueleza kero zao mbalimbali za kijamii, zinazohusu masuala yote ambayo binadamu yanamsibu. Lakini pia kipindi kiliweza kusaidia kwa sababu kero nyingi ziliweza kutatuliwa kutokana na kipindi kile ambacho alikianzisha Misanya. Mbali na ucheshi, Misanya ni kijana ambaye alikuwa anapenda kula. Wakati wa kutolewa wosia wake pale, maprofesa wawili wameelezea kwamba anapenda kula. Alipokuwa anakuja zamu za alfajiri pale Radio 1 enzi zile, basi gari iliyokwenda kumchukua, iliyokuwa inakwenda kumchukua alfajiri ilibidi imsubiri kidogo, kwa sababu alikuwa anakaa peke yake wakati huo, anakaa pale karibu na baa ya Maryland. Haikuwa mbali sana. Ilibidi dereva amsubiri kwa sababu alfajiri ile kwenye saa 10 alfajiri anasonga ugali na lazima amalize ugali wake ndio aweze kuingia katika gari la kumpeleka ofisini. Cha pili cha kipekee, Misanya alikuwa na machozi karibu sana. Wakati tunafanya kazi, ukimgombeza kidogo kuhusiana na kazi, basi unamwona mtu ambaye analia. Lakini unajua namna ya kudili na mtu wa namna hiyo kwamba alikuwa emotional sana yani. Lakini ni kijana hardworking sana, alikuwa anachapa kazi sana. Mimi nimefanya naye kazi, mimi nilikuwa mkurugenzi wake, hata siku moja sikuwahi kumwandikia memo ya kuchelewa kazini, ya kuvuruga kipindi. Ni hardworking.
Mimi naitwa Deogratious Rweyunga, ni mkurugenzi wa Radio 1. Misanya nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana kabla ya kutoka na kwenda kujiendeleza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Natumai wote tulikuwa katika ibada ndani, mmeweza kusikia ambao wamefanya naye kazi mpaka dakika za mwisho, sifa ambazo wameweza kumuelezea ni sifa za wazi kabisa. Misanya ni mfanyakazi au ni mtu mcheshi. Misanya ni mtu ambaye anapenda masihara pale ambapo anadhani muda unaruhusu kufanya masihara, lakini muda ambao anadhani sasa tufanye kazi, basi ni mtu ambaye mnatakiwa mfanye kazi.
Kwa kweli alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu kila saa. Nimefanya naye miaka mingi, zaidi ya miaka 10 pale TV Radio 1, na tulikuwa tunakutana sana corridor. Nilikuwa na kipindi cha mchana ambayo ilikuwa ya kuuliza maswali. Sasa kipindi chenyewe ilikuwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo nilikuwa nakutana na Misanya wakati naenda studio, au alikuwa Radio 1 upande wa kushoto, yangu ilikuwa upande wa kulia. Misanya alikuwa ananitania, yes no, yes no, you know, you know, you know, yani ni kama hata hawezi kuzungumza Kiingereza. Alafu alikuwa nikizungumza Kiswahili anasema ushaboronga. Kwa hivyo tulikuwa tuna utani huo, lakini Misanya alikuwa msafi. Kati ya wanaume ambao alikuwa anajua, yani Misanya alikuwa ni mwanaume anaweza kuvaa nyeupe na raba nyeupe na hakuna doa. Yani tulikuwa tunamtania sana ile o yake ile ambayo ilikuwa ndio kama identity yake. Kwa hivyo nampenda Misanya kwa hilo, lakini pia alikuwa ni mtu yuko serious kwenye kazi, alikuwa na kipaji na ilikuwa nadra sana kumuona Misanya amekasirika. Najua alikuwa na temper, kuna watu wale wakubwa wetu akina Abdalla Majura nakwambia jamaa alikuwa na temper, yani ukimshika wrong side ndio hivyo, lakini sikubahatika kuona hilo. Nilikuwa nabahatika sana kucheka cheka naye. Tulikuwa tunakutana kantini, nakumbuka kantini nilikuwa namaliza kipindi mchana namkuta yuko kantini pale ITV zamani. Na tukaenda pale lazima atanulia soda. Yaani kuna alafu anambia napenda sana kipindi chako Baby Kabaye, lakini sielewi unasema nini. Hebu leo nitafsirie. Kwa hivyo ilikuwa ndio jokes. Sasa hivi nimefurahi kwamba amekuwa dokta kutoka kwenye tasnia ya habari, ametupatia changamoto sisi wanahabari kwamba sio lazima tuishie kwenye wanahabari, tunaweza kukua kwenye kitu kingine. Na nafahamu pale alivyokuwa Dr. Sociology alizungumza Kiingereza. Kwa hivyo yote alikuwa matani tu ili apate karibu, ili tujuane, na nitammiss sana na nitasema ni kwamba aliinspire vijana wengi. Ndio hiyo hapo. Kuna mengine alikuwa ndani ndani, lakini hiyo hapo ndio nayokumbuka ambao alikuwa anapenda kiniona tu ananiambia yes you know, yes, yes you know, you know, yes no, yes no. Kwa hivyo alikuwa anapenda kuniita Mama Kingi.
English. Yani ndio alikuwa anapenda sana kunitania.
Na mara ya mwisho mliwasiliana nini?
Tumekutana break point wakati ilikuwa hapa Kijitonyama, eneo hilo. Millennium alikuwa anakuja kuleta kuosha gari yake pale. Kama vile nasema alikuwa msafi sana. Tulicheka. Alafu naambia nimekuja wakati nilikuwa naenda break point pale kufuata ugali wa mhogo na dagaa. Anaambia, "He, kutoka uzunguni kote huko unakuja kula dagaa kweli kweli, maisha umefulia." Nacheka kwa sababu nilikuwa tunapenda pale kwenda kula ile. Kwa hivyo ndio mara mwisho nimekutana naye pale Millennium. Nimefurahi sana tuliongea kwa sababu wakati huo ndio nilikuwa nimeingia Clouds, ndio nimeanza kipindi cha TV. Kwa hivyo ndio alikuwa ameanza kunionaona. Kwa hivyo ndio alikuwa ananiambia, "You're doing a good job. Yani unafanya vizuri sana, endelea hivyo hivyo." Alisema amefurahi sana kuona mtu ambaye tumetoka ITV, ile safari ambayo tulianza, kila mtu anaanza vizuri kwenye media. Kwa hivyo ndo mara mwisho. Na wakati alikuwa ananiambia ndo anasoma. Wakati alikuwa ananiambia ndo anasoma. Nilikuwa nafikiri alikuwa anafanya masters. Kwa hivyo tuliongea kifupi na ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Kabisa ise.
E bana, poleni.
Nashukuru sana sana sana.
Dr. Misanya mbali ya kuwa ni mwalimu ambaye alikufundisha, lakini amewahi kufanya kazi katika shirika unalolifanya, unamzungumziaje?
Kwa mimi namzungumzia kama mfano wa kuigwa kwa sababu alikuwa kuna kipindi cha familia ambacho alikuwa anakiongoza Radio One ambacho mpaka leo hii bado kinaongozwa. Mtangazaji wake Abdalla Mwaipaya sasa hivi anakiongoza. Ni kipindi ambacho kilikuwa kinahamasisha upendo kwa familia, lakini pia kilikuwa kinajenga mitazamo ya jinsi gani familia zinatakiwa ziwe kama Tanzania. Ukiachana na kwenye tasnia ya habari pia vile vile, alikuwa ni mwalimu ambaye alijaribu sana kuwa karibu na wanafunzi kwa kuwajengea uwezo, si tu uwezo wa kitheolojia, lakini aliwajengea uwezo wa kipraktikali, yani kwa vitendo, kwa sababu alikuwa anaweza kutuhamasisha sisi kwa pamoja kama wanafunzi kuweza kutenda au kufanya activities mbalimbali ambazo zilikuwa zinachangia katika jamii yetu. Na kama unavyojua alikuwa ni mwalimu wa masomo ya jamii, sayansi ya jamii, of which ni masomo ambayo yanawafanya wanataaluma wake wawe karibu zaidi na jamii. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa jamii na alikuwa ni mtu wa watu pia vile vile niseme.
Kitu pekee ambacho unakikumbuka kwa darasani zaidi katika masomo ni kipi kutoka kwa Dr. Misanya?
Kitu ambacho mimi nakikumbuka pekee, viko vingi, lakini cha pekee zaidi ni siku ya kwanza wakati anaingia darasani, alituambia kwamba somo lake ni gumu. Alikuwa anatufundisha social policy. Akasema hili somo ni gumu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anadhani hataweza atoke mapema. Alisema tu hivyo. Alikuwa ni mwazi of course, na watu tulifikiri kwamba unajua ni mtu anatania au vitu kama hivyo, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko straight. Kwa hiyo alikuwa anaeleza ukweli, na pengine labda tulikuwa tunamfikiria vibaya, lakini ulikuwa ukienda na unahitaji msaada katika somo lake, alikuwa anakupa ushirikiano kwa asilimia zote 100. Kwa hiyo tumepoteza jembe, tumepoteza mwalimu, tumepoteza mhamasishaji, lakini pia vile vile tumepoteza kiungo ambaye kiukweli unajua watu wanasema kwamba pengo linaweza likazibika, lakini sidhani kama kwa taaluma alikuwa nayo na kwa uwezo aliokuwa nayo kwamba kunaweza kuwa kuna pengo la kuzibika, kwa sababu tunatofautiana kifikra, tunatofautiana kimatendo, lakini pia tunatofautiana katika ni jinsi gani ambavyo tuna take things in, kwa responsibility. Alikuwa ni mtu ambaye anatimiza responsibility zake on time pia.
Sawa.
Yeah.
Turudi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.